Asifiwe. Kwanza kwa uongozi wa kanisa la St. Peters hapa Kisaju, nataka nichukue fursa hii niseme asante kwa kutukaribisha kufanya ibada na nyinyi hapa, na wenzangu wamenipa jukumu kidogo ya kwamba tumeangalia hali ya hili hekalu, hatukujua tutatoshea sisi sote hapa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumetoshea, si ndio? So tunakabahasha kidogo kama asante yetu ambaye tumeweka pamoja ili tupeane kwako, na tunataka tukuambie ya kwamba sisi tunaelewa maandiko yanasema sio mikono yote ambaye inaruhusiwa kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tulisema hii bahasha ukiweka hapa kitu ikuwe ni pesa yako safi, hatutaki kuchanganya na pesa ingine ya ukora ambaye itapelekea kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu usishuke juu ya madhabahu yenu. Kwa hivyo Reverend, naomba kwa nafasi hii nikukabidhi hii bahasha hii. Siwezi kukupatia hii, nimepewa hii. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Asante sana na Mungu awabariki. Sasa kuna nyingine kwa simu pale, Mheshimiwa Mawathe anaomba mumpatie paybill yenu ili aweze kuweka pale, paybill iko pale.
Ndio ile, ndio ile. Yes.
Asante sana Mheshimiwa Mawathe. Sasa mimi ndio nyinyi. Na nyinyi ni kina nani? Basi. Kwa maombi yenu nasimama hapa leo tarehe 16, 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Sisi vile tumehubiriwa hapa leo tunapitia mengi, lakini nataka nikuhakikishie Reverend kwamba yale mahubiri ambayo umetupa hapa imetuongezea nguvu ya kwamba hata iwapo tutaandamwa, hata iwapo tutachorewa, hata iwapo tutapangiwa, Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutaogopa kitu chochote.
Yes. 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 Yes.
Tutaendelea kuongea ukweli ili tuweze kulinda wananchi wetu kutokana na dhulma ya Kasongo, kutokana na ufisadi ambao umekithiri Kenya hii, kutokana na mauaji, kutokana na abductions za vile vijana wetu kama hawa kina Bob Njagi.
Yes. Yes. Yes.
Wamepitia mengi sana hawa vijana, na ni jukumu letu.
Yes.
Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia ukiwa kiongozi huwezi kujiongoza wewe mwenyewe, lazima uongoze watu. Unapochukua hata hatua moja, geuka nyuma uone kama bado wananchi wako na wewe, na sisi tutashikilia hapo.
Yes.
Nataka niwashukuru Wakenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi, mnanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna huyu, Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii.
Yes.
Sasa mimi nimefurahi kuja hapa Kisaju. Nataka niwape story fupi sana kuonyesha jinsi ambavyo uchumi ya hii nchi imekuwa mbaya. Mimi nikianza kazi ya uwakili, hizi maplot za Kisaju hapa watu walikuwa wanaweza kuja kununua, ndio ilikuwa inatupea kazi ya uwakili. Saa hii ukiwa wakili mdogo unajaribu kufungua ofisi, zile pesa ambazo machama ya kina mama walikuwanga nayo kukuja kununua maploti hapa, siku hizi hakuna. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya. So unakuta mawakili ambao ni wachanga sana wanakuta hawawezi kujisaidia, uchumi umesimama, watoto wetu hawako shule, mambo inaenda vibaya kila mahali, hata katika sekta ya afya. Lakini wanasema tunyamaze, ama tukiongea watutoe katika nyadhifa zetu. Mimi nataka niwahakikishie wananchi, kuna sababu ambayo tumesema tulinde wananchi. Niwaambie hiyo sababu. Hivi vyeo yote inapeanwa na wananchi. Mimi nitawalinda leo, mtanilinda kesho, si ndio? Hiyo ndio inatakikana. Nataka nikamilishe kwa kuwatambua maseneta ambao wako hapa. Nataka nijulishe.